Kwa sasa ukienda kule YouTube kuangalia upande wa trending utakuta kuna vita kwelikweli kwenye hizo nafasi. Sasa kama unakumbuka juzi baada ya Marioo kuachia kazi yake akiwa na Mr Nice, Shisha alikwenda kukaa namba 1 popular, lakini pia for music wimbo wake ulifanikiwa kukaa namba 1, ulikaa hapo kama siku mbili hivi kama sijakosea. Sasa hivi ukienda pale YouTube utakuta kuna vita kwelikweli, kwa sababu Mbosso ameachia video ya ngoma yake Sele, lakini Harmonize yeye ameachia lyric video ya ngoma yake Sijalewa. Japokuwa Marioo yeye hajaachia video, yeye ni ngoma yake ni audio peke yake. So Mbosso amekuja kukaa namba 1 popular, lakini pia kwa upande wa trending for music wimbo wake umekaa namba 1. Sasa nikupe top 5 ya ngoma ambazo zipo kwenye trending for music. Ya kwanza ni Sele video ya Mbosso, ya pili ni audio ya Marioo Shisha, ya tatu Huku Alikiba na Tommy Flavour, ya nne ni video ya Nay wa Mitego Mamlaka, ya tano ni Harmonize na ngoma yake Sijalewa. Ukija popular amekaa Mbosso namba 1, namba 2 yuko Harmonize Sijalewa, namba 3 Shisha Marioo, namba 4 Alikiba na Tommy Flavour, huku namba 5 Nay wa Mitego Mamlaka. Sasa utaangalia hapa kuna ushindani kwelikweli, kwa sababu yuko Nay wa Mitego, yuko Marioo hapa, yuko Harmonize, yuko Mbosso akiwa ameshikilia kijiti, yuko namba 1 pale. Kwa hiyo utaona vita ni kubwa, bila kumsahau Alikiba na Tommy Flavour ngoma yao Huku. Kwa hiyo tuangalie baada ya wiki hii tuone itakuwaje kwenye upande huo wa trending, vita yao itaishaje, Mbosso atakaa kwa muda gani hapa namba 1? Kwa sasa yeye ameshikilia kijiti hiko na ngoma yake ya Sele, au sio? Tusubiri kuweza kuona nani ambaye atakaa kwa muda mrefu kwenye trending.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.